Asante sana msikilizaji wa Kikombe cha Gahawa popote ulipo, tumerejea tena kwa mara nyingine, mimi pamoja na David, na hii ni sehemu ya pili ambapo tumekaa kwenye kikombe cha gahawa na David, na David ametueleza mengi sana katika maisha yake, panda shuka nyingi ameweza kuzitaja na kuzungumza. Sasa David bwana ametuambia kwamba amempata Monica ambaye anafanya kazi kwenye mitandao ya kijamii, anafanya biashara ya kufanya miamala ya fedha ya mitandao tofauti tofauti. Sasa amemwomba pesa kwa sababu kazi yake David ni ngumu, anafanya kazi ya kufua mashuka, analipwa shilingi 5,000 kwa siku, na hiyo shilingi 5,000 inabidi ale na maisha yaweze kusonga. Sasa kamwomba Monica pesa na tayari akili yake imeshahama kwa Jini Yusna na imeanza kujitegemea. Nini kitatokea? Yusna atafanya nini? Hebu karibu kumsikiliza David. Tuko sambamba kabisa. Asante sana, endelea kutupa maoni yako na karibu tumsikilize David. Kama unaisikiliza kupitia YouTube, basi subscribe mapema kabisa ili uweze moja kwa moja kuipata mwendelezo huu kwa ajili ya kuweza kupata huu tamu machungu na mazito ya David. Hiki ni kikombe cha gahawa. Mimi ni Morris Kembo, Morry K, niko na David. David, hebu tuambie, Monica akakutumia ile pesa
Monica alinitumia pesa ile. Baada ya kunitumia nikawa nimepata. Nikaendelea kufanya mambo yangu.
kiasi gani alikutumia?
Pale alinitumia kama 15,000 kama sisahau, kama sio 15 au 20. Japo nimesahau. Pesa ile niliipata na nikaenda kutoa. Baada ya kutoa pesa ile nikaanza kutumia. Japo na kazi ile nakuwa nafanya
Ile ya kufua mashuka,
ya kufua mashuka nafanya. Sasa kwa vile ile hela unakula pale pale asubuhi, mchana, usiku, kwa hiyo inakuwa hela haikai. Kwa hiyo na hela inaingia, unatumia, unasubiri tena kesho nikipata, nisipopata basi. Kwa baada ya kunitumia Monica hela, tukaendelea mahusiano. Japo nilikuwa sijatembea naye. Imeenda, imeenda, imeenda. Nikawa amenipigia simu.
mahusiano ya kimapenzi na maana
Ya kimapenzi yeye. Akawa amenipigia simu, lini tuonane? Mimi nikamwambia poa, lakini mimi bado pale pale uoga upo. Kwa kuonekana mimi huyu mtu ameniambia nisifanye mapenzi na mtu yoyote.
unamwogopa Yusna,
Namuogopa Yusna, na hapo huyu naye amesema tuonane. Na mimi siwezi nikamwambia, maana nikishamwambia mambo yanaweza yakaharibika. Basi mimi nikamwambia basi poa, tutaonana.
ukakosa hata zile hela ndogo ndogo.
Akaniambia lini? Yeye akaniambia hata leo tu jioni, maana nilipigia muda wa saa 4 za asubuhi. Yeye akasema hata leo jioni, kwanza ndo na nafasi. Mimi nikamwambia poa. Ila nilivyokubali pale sio kwamba ndo moyo ushaiari kabisa yani, lakini nakubali tu. Akasema poa, tukaachana nalo hilo, nikaendelea kupiga mishe zingine. Imefika jioni hiyo kama saa 1, akawa amenipigia simu. Akaniambia njoo sehemu fulani kuna guest moja pale Nachingwea. Jina tu linanikimbia na isahau sahau. Yaani ile na bei ndogo kulala 5,000. Naona ipo vizuri tu japo haina hadhi kama zingine. Akasema njoo sehemu fulani. Mimi nikasema poa. Kweli hiyo sehemu mimi nikaenda. Baada ya kufika pale nilifika yeye bado hajafika. Na mimi nitangulia kufika. Baada ya kufika pale nimekaa kama dakika 3. Pikipiki ikaja pale akashuka, tukaingia ndani. Baada ya kuingia ndani pale tukakaa kitandani, story story. Kwa ina maana mimi hata zile hisia za kusema sijui nimshike, sijui nifanye nini zikawa zipo. Ila mimi nawaza tu yule mtu Yusna.
Yusna,
Anasema mbona kama una mawazo? Akamwambia mambo tu ya maisha yanachanganya tu mtu. Muda mwingine maisha yakikupiga, yani unaona kama vitu vyote vinakuwa vichungu yani. Akasema sasa maisha gani yanakupiga vipi? Maana ulisema hela nimekutumia au kuna kitu kingine labda unachotaka unaogopa kusema, funguka nikusaidie. Mimi nikamwambia naweza nikasema, lakini hela yake ni kubwa. Sio kwamba mimi ndo nawaza hela, nawaza mtu yule pale. Ila yeye anajua kama ni hela. Akasema poa, tuachane na hilo, tufanye mambo mengine. Pale blaza mimi kwa kweli yule amenishikashika, lakini mimi hata hisia ile mudi sikuwa nayo.
umeme hamna kabisa, hauwaki.
Yaani baba hata ile shoti tu kusema ipige ta. Yani kitu kimegoma kabisa. Na pale mimi sio nilivua nguo kwenda wapi, nilitoa tu shati nikabakiza bukuta tena bukuta nene na boxer ndani. Akasema mbona nguo tu? Nikasema bana mimi moyo shagaidi tu basi tu.
Kwa hiyo umeme ulikuwa hamna kabisa, hauwaki
Hamna. Yaani hata kidogo, yaani hata zile hisia tu kusema.
hata ukijilazimisha.
Yaani hamna, hata mwanamke angevua pale uji. Yaani huwezi ukatamani kitu chochote. Monica bana alichukia kweli.
Maana yeye alikuwa ashatoa kila kitu na maana mwili wake nikawa nimeuona, alafu sijafanya kitu chochote. Maana ikaonekana kama nimemdhalilisha, nilikuwa nataka nimchore tu. Alinichukia kweli. Akatoka kwa hasira, akavaa nguo zake, akawa ameondoka. Baada
Kwa nini umeme haukuwepo pale? Mawazo au Yusna alikuja au ndo alishakata umeme Yusna?
pale akuja pale usinakuja, ila yeye ndo ashai kusema kwamba wewe lazima tu ukinikubali tu mambo yangu, mambo yako yanakaa vizuri.
Ah, okay. Kwa hiyo ina maana Yusna kafanya yake tayari.
Ina maana pale mimi sikuwa na kitu chochote. Kwa muda mwingine ndio hivyo nawaza nikubali au nikatae. Kwa hiyo Monica bana, baada ya kutoka kanipigia simu akasema, bwana Devi, mimi na wewe ndo basi. Yaani usinipigie simu yako wala kutuma message wala cha nini. Na mimi yule sasa ndio nategemea hela pale. Najua ile sana toa hela. Maana mimi nikikwama hata 5,000 lazima nina uhakika wa kumpiga kirungu akawa amenipa. Sasa na yule ndo ashanitupa sasa. Maana mimi msaada tena ndo basi. Lakini nikasema basi nitajitetea tu, mimi si mwanaume bado ana hasira. Siku hiyo baada ya kuondoka nikalala usiku nikawa nafikiria. Kwa pale namfikiria Yusna, sio namfikiria nani? Monica, namfikiria Yusna. Kwamba vitu hivi mimi vitaisha lini, nikubali au la? Yaani moyo mwingine unakuja nikubali, lakini moyo mwingine unagoma. Nikasema poa. Ilipofika asubuhi jamaa yule akatoa mashuka akanipa, nikafua. Ndio kumaliza kufua pale nikasema ngoja tu nijitoe akili, nimpigie tu simu. Nikampigia simu, akaniambia yupo kazini. Kwa mimi nikapanga promise, nikamdanganya kilicholeteza jana.
Monica.
Ili asinione mimi mbaya. Nikasema poa. Akaniambia njoo, hapana wateja wengi. Kwa nimefika pale akanichomolea kiti nikakaa. Nikamwambia bana, mimi tatizo la jana sio nilifanya makusudi. Nikamwambia mimi jana bana nilikuwa naumwa. Jino lilikuwa linanisumbua. Kwa hiyo ndo maana akili yote ilikuwa kwenye jino. Maana ndo maana sikuwa na hisia hizo. Maana kwa kila nikiongea hivi upepo ukipita jino linauma. Ina maana usinifikirie vibaya. Najua tu ulitoka na hasira, lakini kujua tatizo na mimi sikupenda kukuambia. Akasema sasa ungeongea tu, mbona vingine ulikuwa unaongea, kutamka tu kama nauma jino ndo ulishindwa. Akamwambia hamna. Kwa hiyo nisamehe tu kwa hilo. Kwa bwana akawa amenisamehe. Monica. Kwa hiyo ikaendelea mahusiano yakawepo, lakini ndo kukutana kimwili hamna. Kwa hiyo mara ya pili tena akanipigia simu anakuja. Mimi nikasema poa. Akasema hapa ikishindikana basi nitaka nimwambie ukweli. Tena kwa hiyo nataka kumwambia naishi na jini, nitaka kumwambia mimi nimerogwa. Maana nikimwambia naishi na jini hapa sasa ndo kitanuka. Bwana nikimwambia nimeroga anaweza akanisema ngoja kutafutie msaada.
Yeah.
Ile nikisema jini, atanikimbia hawezi akakubali.
Atakukimbia kabisa.
Na hapo sehemu niliyo hiyo na pale nilikotoka hapana umbali. Ina maana hata akipiga simu kule akasema eti mtu wa hivi na hivi kuna tatizo shai kumtokea. Mtu anasema unaye? Ndio. Ndo nimeharibu kila kitu. Akasema hapa bora nimdanganye.
Ndio.
Siku bana alivyokuja nikamwambia bana, mimi kwa kweli sio vipi. Hata siku ilikuwa siumwi jino, ila niliamua tu kukudanganya, mimi nimerogwa. Umerogwa ulifanya nini? Akasema mimi sijui tu. Ila mimi naona kama nimerogwa, mimi zamani kwa mzima. Kisa hivi sielewi. Labda cha kunisaidia utafutie hata mganga, dawa za kienyeji. Tofauti na hapo mimi hamna umeme, hamna kazi. Basi utakuwa tu unafika hapo na kuangalia tu basi unarudi. Kwa siku hiyo aliyorudi hiyo, yule alikuwa na mtu wake, na maana ambaye mimi nilikuwa simjui.
Mahusiano yake mengine na hakuwahi kukwambia.
Mahusiano yake mengine hakuwahi kuniambia.
Patamu hapo.
Unaona. Kwa mimi nikajua labda ndo mimi tu najimilikisha pale, kumbe naye kuna mtu mwingine. Huyo mtu mwingine alikuwa mfanyakazi wa serikalini ambaye ni mwanajeshi.
Bwana we, mvaa gwanda
Anachingwea pale pale Vagwanda, ila mimi sijui, japo anasema mapenzi hata kipofu anaweza akapendwa. Na maana yule aliamua kunipenda tu, maana sikuwa na kitu chochote cha kumshawishi kusema sijui na uzuri gani au navaa vizuri vipi. Yaani aliamua tu kunipenda, japo yeye alikuwa mzuri kabisa, mweupe tu, mzuri tu. Yaani hata ukimwona sasa kwa kweli huyu mwanamke. Na maana uzuri ule, kuna mtu ambaye alikuwa anatoa gharama zake pale, ambaye ni mwanajeshi yule, kufika na kumuona mimi. Kule jamaa akajua kabisa huyu kuna mtu ambaye ana mahusiano naye.
alibadilika kwake,
Alibadilika. Unaona. Kwa hiyo siku hiyo kuna mtu aliyemuona anatoka guest pale. Sijui alikuwa rafiki yake, akaenda kumwambia jamaa yule mwanajeshi.
yule mwanajeshi.
Na yule jamaa akaambia walikuwa mbali, napofanya mimi kazi hapakuwa mbali.
Siku moja katika pita pita, kapita maeneo yale, mimi sinaulizia kazi na sijui, nikaitwa pale, dogo njoo. Nikafika pale.
Wapi hapo sasa?
Hapo kambini hapo na Chingwe hapo. Sema kaulize vipi, unaenda wapi? Nikamwambia mimi natafuta kazi, kama kuna kazi hata ya usafi hapa mnaweza kanipatia. Jamaa akaniuliza jina, maana jina ashai kuambiwa, lakini sura alikuwa ananitilia mashaka, sijui ndo huyu au nani. Akaanza wewe ndo fulani. Sasa mimi sijui, nikafunguka tu, nikamwambia mimi ndo fulani. Akasema kuna mtu fulani unamjua? Akamwambia mimi yule namuonaonaga tu. Akamtaja jina Monica huyo, ila mimi sijui sasa kama ndo naiko kwenye mtego. Akamwambia bana mimi namjua. Akaniuliza ushawahi kukaa naye hata ukaongea naye story? Akamwambia hamna. Pale nikachomoa, akamwambia hamna, mimi namuonaga tu yule. Labda unaenda pale kutoa hela basi hivyo tu. Akasema poa, lakini kama una mahusiano naye dogo achana naye. Ile mali ya watu. Ukimwona kupendeza hivyo watu watakutoa shingo.
Akakwambia hivyo yule mwanajeshi.
Akaniambia jamaa yule. Sasa ndo sijui kama ndo huyo huyo au ni mtu tu mwingine rafiki yake, hapo nilikuwa sijajua sasa. Baada kuniambia pale, roho ikauma kweli. Yaani nikaogopa hata kazi ile nilivyopewa, nilichoka sijafanya kazi. Japo aliniambia kazi ipo ya kufyeka fyeka pale, lakini sijafanya kazi. Oh.
Ilikuwa ni kwenye zile kota zao ambazo wanaishi wao.
Kuna fence pale, na maana nilifyeke fyeke nyasi zile zilinganisha kama bana, kwa kweli mimi nimechoka. Basi tu wakawa wamenipa shilingi ngapi? 2000, ila kazi sijafanya. Nikawaza tena hapa kimenuka. Nikaona blaza umekuwa msara. Basi nikarudi. Baada ya kurudi nikaenda kule kule kwa Monica, bana wewe nahisi una mtu kimahusiano naye lakini hujawahi kuniambia. Akasema ni kweli, hata kama ningekwambia huwezi ukamjua. Nikamwambia mla yupo vipi? Au ana kimo gani, ana rangi gani? Kanielekeza. Ama hivyo nielekeza, picha ikaja, ndo jamaa yule yule.
Yule yule aliyekupa kazi kule na kukupa onyo.
Mimi nikamwambia bwana kama vipi tuachane. Tuachane kabisa, maana mimi naona naruka moto lakini naingia kwenye moto tu. Kama kule nimeruka huku nitakufa kwa panga sasa. Akasema kuachana vipi? Mimi nipo kwetu, yule yupo kwao, na yule mimi hajanioa, kwao hawanijui, hata yeye nyumbani hawamjui. Wewe kama unaamua kuniacha uniache, lakini sio kwa vigezo kusema eti mimi nakaa na mtu. Kwani kuna siku umeniambia nije nikakataa, au kuna siku umeniomba kitu nikakataa kukupa? Mimi nikasema hamna. Nikamwambia poa yaishe, si unajua mimi pale na doea hela. Mimi pale na doea hela.
Hela pale, kwa hiyo yaishe sasa.
Yaishe tu, sio kwamba kusema eti nampenda.
Yaani ukaamua kuwa mpole kujishusha.
Niwe mpole tu. Lakini upole wangu bado tu ukawa na ugumu, maana hata kama ningekuwa mpole jambo ashanijua mimi. Ina maana siku nyingine akiniona na mtu yule na ashaonywa, kitu chochote anaweza akanifanyia, na jamaa ana mwili mkubwa, unaona. Mimi nikakubali tu basi poa, yaishe. Unaona, pale pale nipo kazini pale. Sasa nilivyorudi pale jamaa yule akaniambia, bana kazi imepata mtu wa jumla. Yaani wa permanent moja kwa moja ameletwa mtu kutoka kijijini huko
Ile kazi uliokuwa unafanya kufua mashuka.
kufua mashuka.
Kweli ng'ombe maskini hazai.
Sasa nikachanganya. Sasa mimi nikajiuliza mbona sasa hapa mimi nilikuwa nafanya kila siku hawajaniambia tu hata nifanye mwenyewe. Wametafuta mtu, jamaa akasema bana tumetafuta tu mtu mwingine huko, kwa hiyo wa permanent kabisa yule kila siku, kama vipi wewe? Tafuta tu sehemu nyingine. Na sisi tutakuhifadhi hapa kulala labda siku tatu hizi. Maana nimepewa siku tatu kulala pale, lakini kazi haipo. Na kule kwa Monica ndio hivyo, jamaa amenionya. Mimi nikasema basi poa. Unaona sasa pale nikawa nawaza nini? Pale nikawa nawaza niende kwenye duka la madawa nikanue sumu, niwadanganye kuna umbwa kula anaumwa kichaa.
Sumu ufanyie nini?
Nimeze ili nife.
Unywe ili ufe.
Maana naona sasa hata pa kwenda nimekosa. Na mtano ukienda labda mtu unaweza ukamuelezea shida, mtu hakuelewi yani, mtu mwingine bana tupotezea tu muda hapa, toka hapa.
Huna msaada wowote.
Sina msaada blaza. Kwa nikaona bora kufa ukapoteza mambo mengi. Hilo wazo likaja, lakini muda mwingine tena nikaona ugumu, nataka kufa huku naona maumivu nitakayopata nitakufa. Nikasema basi. Wazo tena hilo likawa limetoka. Wazo lingine linakuja, nikubali kwa Yusna. Maana ameniambia mimi nikikubali shida zote hizo zinaisha. Maana hizi shida zinapatikana kwa ajili ya Yusna huyu, ndo changamoto.
Ndo amefunga kila kitu.
Ndo amefunga kila kitu.
Blaza nikawaza nikawaza nikawazua. Ikabidi tu kwa Monica pale niwe mpole. Jamaa yule akawa ananifuatilia.
Mwanajeshi sasa.
Mwanajeshi yule. Na masi amenionya na shanitambua. Akawa ananifuatilia. Ina maana pale siku moja mimi pale nilipigiwa tu simu. Wewe ndo bwana fulani? Ndio. Na maana jamaa ile namba alichukua kwa Monica mle. Maana yule kwa amesave Devi. Na maana ile namba alichukua bila kujua yeye. Wewe ndo unaitwa Devi? Ndio. Ulikuwa unatafuta kazi? Ndio. Kasema mwanangu labda mambo yamekaa vizuri. Basi nisubiri hapo hapo nakuja. Upo sehemu gani? Nikamwambia sehemu nilio. Akasema poa, nisubiri hapo bwana mdogo, nisubiri hapo. Akaja tu jamaa na pikipiki
Ni yule yule au mwingine?
mwingine kama bodaboda tu hivi, kanibeba, twende kuna kazi huko.
Ilikuwa saa ngapi hiyo?
Ile ilikuwa kama majira ya saa ngapi? Ilikuwa kama sio saa 11 ile, kama jioni.
Asubuhi au jioni?
Jioni, maana ile kazi inaonekana naenda kuonyeshwa ili kesho nianze kufanya kazi.
Na ni kazi gani?
Kazi aliniambia kwenda kufyeka mikorosho. Na mimi nikaona kazi ile kwa ile kazi mimi nisumbui. Kama vipi naenda kulala kule kule. Yaani akinionyesha tu kazi, mimi namwambia nitafutie pa kulala. Ila asubuhi tu mimi ile saa 11 za asubuhi niamkie kazi ile. Basi kweli nikaenda, nimefika kule kweli nikakuta eneo kubwa tu. Na ile shamba la wanajeshi kweli. Na maana kule hamna cha kibarua wala nini. Ila naenda kuwekwa kwenye mtego tu. Kwa hiyo nikafika kule nikakuta eneo kubwa la mikorosho, yani eka kubwa, alafu imepigwa fence na inafyekwa kweli. Akaniambia kaa hapa kwenye mkorosho hapo. Alafu kule siangalie wala dalili ya banda wala nini. Blaza nikakaa pale. Kwa hata wasiwasi kusema kuna kitu labda kinataka kutokea kitu kibaya sifikiri. Jamaa ameniacha pale akachomoka tena na pikipiki. Akasema nakukuta hapa hapa nikupeleke kwenye banda pa kulala. Nimekaa pale kama dakika 10. Kaona pikipiki inakuja. Moja imebeba watu watatu. Watu watatu wale wote madume tupu. Wasiwasi kaanza kuingia. Kweli hapa mimi kuna kazi au ndo nitakufa? Blaza moyo kwa unapiga tu. Hata kusema nipige makelele pa kukimbia sipaoni. Basi nikatulia. Jamaa yule baada ya kufika pale wale wakaniambia nyanyuka, nilikuwa nimekaa. Nikanyanyuka. Muda tena akafika yule jamaa aliyeniambia yule, ndo nikamuona sasa yeye. Tena akajimulika na tochi hivi.
Kwa hiyo ina maana giza ikawa imeingia.
Ile giza kumeingia. Basi saa 11 nimepelekwa kule mpaka saa 12 nenda saa 1 ndo wametokea wale. Alafu na giza limetinda kishenzi kule. Na maana hata kama kule mimi ningeachwa mimi pa kurudi kwa haraka haraka ingekuwa ni vigumu. Jamaa akaniambia bwana mdogo, nimeshakuonya. Unatembea na mke wa mtu. Nimekuonya, inaonekana wewe unapenda sana. Sisi tunaotoa gharama hatupendi. Kwa vile mapenzi unayajua, sasa na hapa yajue. Blaza nilichoka, nilihisi kama utumbo wote unatoka nje.
Walikuwa wameshika nini?
Pale kwa hawajashika kitu chochote, ile kwa amevaa tu mibuti, misweta. Mimi nikajitetea pale blaza, nikamwambia bana, mimi kwa kweli yule sijai kufanya naye mapenzi kiukweli. Unaona, sijai kufanya naye kabisa. Japo ni kweli nilikuwa namtongoza lakini sijai kwenda naye. Yaani hata kama tungeenda kupima leo hii, mimi nipo halali. Ile sikumwambia kama mimi sijafanya naye kwa vile naumwa. Kasema wewe yule umetembea naye mara mbili, umetoka naye guest. Wewe ni mwanaume uliyekamilika. Kwa hiyo ukaenda na mwanamke guest siku mbili, ushindwe kufanya kitu chochote. Wewe usinidanganye. Kasema bana, hapa chagua. Kuchagua kwake. Jamani, yule mpiga bao ngapi yule? Sasa bana, mimi sijafanya kitu chochote. Hata hizo bao unazosema nipige bao ngapi? Wala sijui kitu chochote.
Sijui kitu.
Sasa kama hujui, sisi tunaukadiria. Ile wewe umeenda naye siku mbili. Kwa hiyo siku mbili wewe ukosi bao 4. Kwa hiyo hapa bwana, wewe toa nguo na yeye wakupige.
Ai.
Bado pale nafikiria jamaa yule akachomoa kisu.
Kwamba nao inabidi wakuingilie sasa. Wale jamaa wote wanne.
Lasi wale jamaa. Lasi hivyo uchague uchinjwe tu. Uchague sasa. Ukiingiliwa uachwe mzima, ukichinjwa ufe kabisa. Blaza nikaona kwa vile mimi na shida zangu zimeshafika, bora tu anichinje.
Kuliko maumivu nitakayoyapata. Nikamwambia blaza, mi bora tu nichinje kuliko kwa kazi hiyo nataka kwenda kunifanyia hiyo, yaani huo ukatili. Maana hata angekuwa mwanamke mwenyewe ukimfanyia hivyo sio mapenzi alizaa, wewe umemfanyia ukatili. Pale moyo blaza unapiga, yani imani ya maisha sasa mimi ndo imepotea. Imepotea kabisa yani.
Umekata tamaa.
Nimekata tamaa. Ah, jamaa akasema usituambie. Bana, nikatoa shati.
Ukatoa wakakutoa.
Nikatoa mwenyewe shati, akasema toa shati. Nilikuwa nimevaa sweta hivi na shati na viatu na suruali. Katoa shati lile, sweta la kwanza, la pili. Ah, jamaa asema si hatukuui. Na hapa si tunafanya ulivyo wewe, uliona furaha siku hiyo, basi kama furaha sisi tuone furaha leo. Blaza nikasema hapa mimi bora nimuite ambaye amenipa shida mara ya kwanza, Yusna.
Nani huyo?
Nikasema mimi hapa sasa ndo pa kumuona yule ana thamani kwangu. Pale blaza nafungua mkanda pale, naongea pole pole, ila wao hawajui. Nasema Yusna, nisaidie mke wangu, mimi nimekubali, nisaidie kabisa, hapa nipo kwenye matatizo, nitaka kufa bila kosa, kitu ambacho sijafanya, ila nataka kufanywa ukatili, nisaidie, wewe ndio tegemezi langu, mimi nimekubali, tutaelewana, nisaidie, nitoe kwenye majanga haya. Nikatoa mkanda kwa nikabakiza kwenye kabutwa ya ndani na boxer na viatu shatoa. Pale jamaa wanajiandaa kushughulika na kazi tu blaza.
Ai. Wanne.
Wanne, na maana yule mhusika wa tano. Nikasimama. Yaani nikaona sasa ile dalili nilivyomaliza kuongea pale, nikaona kama kuna dalili, kuna kitu kinaingia kwenye mwili wangu yani. Yaani kama naanza kupata nguvu fulani hivi. Ah, mimi nikamwambia jamaa bana, mimi kazi siwezi. Akawa amenikaba. Baada ya kunikaba akachomoa kisu, akamwambia jamaa yule, bana piga kisu tuondoke sisi. Piga kisu tuondoke. Jamaa yule bana kabla hajapiga kisu tu hivi, tayari Yusna huyo akafika.
Akafika.
Ah, jamaa akasema mbona kama moyo unagoma? Unaona, kama moyo unagoma. Kaambia bana fanya unachelewa. Unaona? Kisu kile akawa kimedondoka. Baada ya kudondoka Yusna akawa amekichukua.
Walimwona?
Hajamuona. Ile akawa anatafuta kisu wao. Baada ya kuwa anatafuta kisu, yule muhusika sasa akawa ameshabambwa. Kabambwa. Na maana mimi namuona kabisa hivi mchezo unavyofanyika, mimi naona yule jamaa kabambwa. Yaani ameshikwa hivi humu. Anaanza yani anawaambia wenzie, mbona kama mnanikaba shingoni?
Amepigwa roba.
Anapigwa roba. Na maana sasa tumeukaba vipi? Yaani yeye mwenyewe amejishika shingoni yeye mwenyewe, ila anawaambia wenzie mnanitaka kuniua. Mtaka kuniua. Pigwa roba pale blaza yule. Pigwa roba paka akanyoka kile kisu, yani alivyoshuka chini hivi. Akamalizwa na kisu kile.
Bwana
Pigwa kisu kile hapa hivi kwenye titititi hapa kifuani.
Kifuani.
Akawa ameshuka chini. Na maana wale jamaa wakakimbia nao wakavurugwa, wakakimbia. Sasa na mimi kwa vile ameniona usiku, na mimi kabidi nikimbie tu, sina pa kwenda. Maana yule amepiga kisu akawa amepotea.
Akawa amekufa.
Akawa yani yule amekufa, ila huyo nani huyu sina akawa amekimbia, yani amepotea muda ule ule. Na maana hakuongea kitu tena kingine.
Hakukusemesha chochote.
Hakunisemesha kitu chochote, ila akawa ameshapotea. Basi mimi nikawa nimetoka huko, nikarudi tena pale.
Na wale wengine wote wakapoteana.
Wale wamekimbia. Wale wamekimbia. Baada ya kurudi pale nikatulia. Kufika majira saa ngapi nasikia tetesi tetesi, kuna mwanajeshi kule amechomwa kisu jana. Ila aliyemchoma ndo hajulikani sasa.
Usiku sasa huo.
Asubuhi yake sasa
Unasikia mtaani watu wanazungumza.
nasikia mtaani. Na maana yule jamaa mwenye bodaboda yule mimi nikimwona namfahamu. Aliyenijia yule nikimwona namfahamu, hata yeye akiniona ananifahamu. Ah, sasa mimi nikasema hapa sasa hii ushakuwa mkasa. Na maana yule jamaa anaweza akanitafuta mimi. Kaona mambo yameharibika. Basi sina pa kukimbilia, maana sina nauli ya kusema naweza nikakimbia hapo nikaenda sehemu fulani. Sasa ile jioni yake nipo mgawani pale naenda kula, nikakutana na jamaa mmoja wa Mbeya.
Anaongelea mambo ya shamba shamba, bustani haya. Nikasema sasa mimi si ndo nafasi hii. Kwa vile mkulima mkulima.
Hapo Monica hujamwambia chochote.
Monica sijamwambia kitu chochote. Ile yashapigiwa simu mtu fulani amekufa. Ile hajanipigia simu hata yeye.
Hajakwambia.
Hajaniambia.
Yeye anafanya siri na umefanya siri.
Mimi nafanya siri.
Kumbe wewe unajua mchezo wote.
Mimi najua mchezo. Ile anafanya siri na yeye kusema. Ile hajui tatizo nini, ila mimi najua kila kitu. Unaona jamaa yule akasema bana, mimi nilikuwa natafuta mfanyakazi. Lakini mfanyakazi mwenyewe kwao ni pajuepo ili tujiandikishe ili akifika kule aanze kufanya kazi. Sasa unajua ukiwa na shida blaza, mtu ukiona mtu ampiga kitambi, mtu ana gari lake, unajua kweli hapa zipo. Mimi nikamwambia kesho mimi blaza nitakukuta hapa hapa jioni. Ngoja kwanza niende. Baada ya kwenda nikampigia Monica simu, analia tu akasema mtu wangu amefariki, amechomwa kisu lakini hajulikani aliyempiga kisu. Lakini inasemekana kuna mtu alienda naye kule jana shambani kule. Sasa ndo mtu huyo hajulikani. Ina maana wale nao jina wasemi, wanaficha.
Wale wenzake.
Wale wenzake kusema tulimleta mtu gani huku, jina wataji. Kwa hapo ndo inawachanganya sasa. Yeye amechomwa kisu na mtu, baada ya kipimo amechomwa kisu na mtu. Ila ndo haijulikani aliyemchoma nani na alikuwa na wakina nani.
Aliyemchoma ni nani? Mambo ya nguvu za giza, masuala ya kiimani sasa.
Hapo inabidi sasa mambo ya waganga. Unaona blaza. Mimi nikamwambia tu basi pole. Sasa baada ya kumwambia pole yakaisha. Pale sasa pakulala papo. Na unajua nalala vipi? Na doa ya usiku. Pale kulikuwa na daraja, pale gesi kulikuwa na daraja chini, ukishuka hivi kuna daraja, afu kuna mindizi. Ila chini mle maji yanapita, afu kuna sehemu kuna mchanga maji hayapiti, na maana yamepungua. Na maana ikifika usiku mimi naenda kulala mle chini ya daraja.
Chini ya daraja.
Afu ile ngoma 11 gari zikipita tu unajua kumeshakucha. Naamka.
Ulikuwa unajifunika nini?
Pale blaza hamna cha kujifunika. Pale ni wewe na umbu tu. Pale ni umbu tu. Na usingizi ukishakupitia unaamka asubuhi umbu amekung'ata vipele usoni basi. Yaani wewe kukicha ndo unambulia ili upate kula. Ndo swala ambalo nilikuwa nashupalia.
Unapambana ule tu.
Napambana nile. Na maana mimi kazi yangu kula tu. Sio kwamba naweza nikapata hela nikatunza. Na maana huyu bado huyu ni naye. Hatujamaliza mkataba. Yusi na huyu.
Hakukujia sasa maana ulimwambia umekubali.
Hapa hajanijia. Baada ya kufanya shughuli hajanijia. Maana yule anapenda niwe tu kwenye mateso ili nikubali masharti yale. Unaona. Sasa kabla hapo jamaa yule hatujaonana naye, nikakutana na mtu ambaye nilikotoka mimi, nilikokimbia. Sijui sasa nimeingia guest pale kuangalia mpira, afu hapo walikuwa wanauza nguo za nani bule, wale jamaa sema nani bule nani bule wale
Za mnada
za mnada zile. Mara ananiambia, ah, wewe siku hizi unakaa huku. Kuangalia hivi blaza, jamaa yule nilikuwa jirani naye. Yaani jirani kule kijijini.
kule kijijini ambako kuna tetesi kwamba ulikuwa unaishi na jini.
Wewe siku hizi unakaa huku wewe. Ah, jamaa akashangaa. Watu si waka, ah, vipi? Vipi kwani? Kwa jamaa anavyomtuliza hivi.
Unamtuliza kwamba acha usiongee.
Acha usiongee, yani mwanangu jamaa anafunguka tu. Akasema jamaa anasema utawamaliza watu. Yaani bora tu rudi kwenu. Utawamaliza watu. Blaza nilichoka. Sijapata pale steam ya kuongea, ikabidi nijichenge. Maana mambo yashaharibika. Maana pale watu wataanza kuulizia nini. Mimi blaza pale nikawa nimepotea. Sasa tayari ndo hofu, maana nakokimbilia watu wanazidi kuniona. Tatizo nilionalo mimi. Na hapo umeme ndio ufanyi kazi tu.
Umeme hakuna
Umeme hakuna. Kwa ikabidi tena jamaa yule aliyeniambia kwenda Mbeya, blaza acha. Ah, mabosi wa kuangalia tu. Unaweza kukuta mtu ana hela lakini vitu anavyofanya au miradi anayofanya huwezi ukaamini. Jioni yake jamaa yule nilienda pale nikamkuta. Nikabebwa siku hiyo hiyo kwenda kuvibeba vinguo vyangu tena kwenye mfuko blaza kiroba.
kule chini ya daraja.
Chini ya daraja kuna ficha, nikiamka asubuhi naficha kwenye migomba ya mindizi. Nikaenda kuvibeba, jamaa akasema kazi unapiga vizuri tu vizuri. Ina maana Nachingwea nikawa nimetoka tena. Nimegundulika maana niko kimbia kutoka pale kuja Nachingwea. Kwenye gari pale wanaendea shilingi ngapi? Kwenye pikipiki 15,000. Kwenye gari mtu anapanda anatumia 7,000. Ina maana watu wa kule na pale ndo soko kubwa anakuja kuemea pale vitu.
Blaza ikabidi nipelekwe wapi? Mbeya. Mbeya pale mimi nimeenda hapo pale Mbeya pale 88 88 pale.
Sehemu gani hiyo?
Pale nimekaa. Baada ya kufika kwa jamaa yule, kafika pale vizuri tu, bonge la mjumba kubwa tu yani. Nikaingia ndani, nikaambiwa oga, nikaoga, nikapewa ugali nikala. Na maana pale nilipofikishwa sio mara husika kumbe pa kukaa, na maana kuna sehemu ambapo nataka nipelekwe tena. Na maana pale siku ile kwa vile ilikuwa usiku tu. Mimi nikajua ndo hapa shafika. Kwa asubuhi yake jamaa akaniambia bana kuna kazi. Kazi ile inabidi uwe mwanaume. Usifanye masiara. Sijajua blaza kazi inaenda kupewa kazi gani. Ani mpaka leo blaza mimi maisha yangu nishaona kama yamefeli tu.
Pole sana David.
Mpaka leo naona kama maisha yangu yamefeli tu blaza. Japo naishi lakini mwili tu, lakini hisia za moyo ishapotea. Kazi ile blaza, jamaa yule hapakuwa na kazi wala nini. Pale kulikuwa na biashara moja ambayo mbaya sana.
Biashara gani David?
Mbaya. Yaani pale kulikuwa kuna mama anatafuta wafanyakazi wa vijijini, na maana dalali kama wa nyumba. Wale watu wanaletwa. Ukiletwa pale, pale sio pana kazi, unatolewa sehemu za siri.
Mm?
Yeah.
Kivipi wanakuua au inakuwaje?
Pale blaza kulikuwa na nyumba kubwa, alafu nyumba ile chini kuna sehemu kama andaki. Yaani hapa chini ukipita hapana kitu chochote, lakini kuna sehemu unafungua, unaingia kule. Yaani kule kuna kina aina spare, yaani hivi vya manesi sijui operation hospitali unavikuta kule. Alafu mle kuna akina mama wawili mule. Na mle ndani wewe ukiingia utoki tena. Na maana mimi baada ya kuingia mle nikaambiwa hapa hamna cha kutumia simu wala nini. Yaani chakula unaletewa, wewe kama shida kuongea na watu wa nyumbani simu unapigiwa hapa hapo umeshikiliwa hivi, unamaliza kuongea mimi mzima basi kama una shida ya kutumia hela wanakupatia hela ndio kutumia. Akishafika kule hela wanarudi wanakuja unaongea naye hela imefika basi hivyo tu ushamaliza.
Alafu wanakuua au wanakukata au inakuwaje? Hebu tusimulie vizuri hapo.
Pale mimi naenda kufanya kazi ile na mimi.
Ah, wewe unaenda sasa kusaidia kazi ile.
Naenda kufanya kazi.
Tuambie bwana, hayo majukumu yako mapya yalikuwaje? Unafanyaje fanyaje kazi na wewe hauna taaluma ya udaktari?
Kazi ile blaza haina utaaluma. Maana ule mtu akishauawa ni saa kuku umeshamchinja. Ina maana wewe popote unapotaka kukata unakata tu.
Kwa hiyo watu walikuwa wanauawa.
Pale mtu anauawa, unapigwa sindano kwanza. Una sindano ile sindano unafungwa, unapigwa sindano ile, yani unakuwa hata mtu aliyekunywa pombe bora. Yaani ile ikishaingia tu dakika 5 uelewe kitu chochote. Kazi ile blaza mara ya kwanza mimi kwenda sasa ndo naenda kuifanya ile tulikuwa tunafanya saa ngapi unajua? Saa 1 za usiku.
Na mlikuwa wangapi?
Pale mimi ndo nilikuwa kijana peke yangu na akina dada wale. Lakini kuna watu, kuna dalali anayetafuta watu vijijini anapiga simu wafanyakazi wa ndani wanaletwa pale. Alafu kisha fikishwa pale unaambiwa kaa hapa kuna kazi tunataka tukupeleke, na maana wewe pale unakaa. Yaani kila kitu kipo cha kupika ile hujui. Maana ile nyumba ni kubwa ni kubwa. Yaani vyumba vyote huwezi ukavimaliza, vingine vimefungwa tu.
Na walikuwa wa kike na au wa kiume wa watu wafanya kazi au watu ambao walikuwa wanaletwa?
Pale walikuwa wa kike. Pale kuna watu wa kike tu.
Wanaletwa wa kike.
Wa kike. Maana mimi mara ya kwanza kabisa ndo naambiwa kazi ifanye. Kuna mdada pale aliletwa. Mdada yule ni kabla hatujampeleka kule, yani niseme, nilimuuliza akasema yeye ni mtu wa Kigoma.
Na ulikuwa hujui kazi gani unaenda kufanya?
Nilikuwa sijui kazi gani, hata kama ningejua blaza nisingeenda.
Mhm.
Mdada akaniambia ni mtu wa Kigoma, ana mtoto mmoja. Na yeye maisha yake ya kuungaunga, na maana mshahara alioambiwa ni mkubwa, ambaye kazi ya ndani huwezi ukapata mshahara ule. Maana kazi ya ndani unaambiwa mshahara 50,000, yule ameambiwa mshahara 100,000. Unaona? Na maana ile 100,000 yani ashatumiwa 50, na maana 50 anatumia yeye kama huku. Siku hiyo mdada yule bana ndo nikaambiwa bwana Devi, wewe ndo siku yako leo ya kufanya kazi. Kwa vile vitu nimepewa kila kitu. Ina maana wao wanaanza afu unakuwa unamalizia sasa, ndo unakuwa unaangalia kimakini. Mle kuna taa blaza, hata kama umeme umekata, mle kuna taa ikiwashwa unaweza ukasema umeme ukasome. Unaona? Kwa mdada yule bana akaambiwa njoo huku.
Ushawahi kufika huku? Bado, njoo uangalie mazingira siku nyingine. Ukikuta sisi hapa hatupo unaweza ukateremka huku. Ina maana huku blaza ukipelekwa sio utakurudi. Hiyo ndo basi.
Kipelekwa ni moja kwa moja.
Moja kwa moja mdada bado kufika kule. Yaani wale wakina mama ni wakina mama, lakini nguvu walizonazo unaweza kusema mwanaume. Na sura za kazi kweli. Yaani tukifika kule akikuangalia sura unasema hii sura ya kazi. Ila akiwa huku unaweza kusema mwanamke blaza. Baada yule bwana akashikwa. Pigwa sindano pale. Kwa nguvu, sio ombi. Pigwa sindano pale unaachwa unagaragara. Maana hata kama ungepiga kelele mtu hawezi akakusikia yani. Pigwa pale sindano akatolewa nguo, miguu kavutwa huku huku mwingine. Akaingia mdada yule. Kaanza kukata sehemu zile. Kusema angalia kabisa kimakini.
Wewe unaangalia
Naangalia blaza. Sio napenda. Pale mimi mwenyewe moyo nauma. Yaani yule mtu anakufa kabisa hivi naona. Ina maana mimi nahusika kwenye mauaji yale. Tengenezwa bana. Yaani hatua ya mwisho ndo nikamalizia mimi blaza. Ambapo mdogo mdogo utazoea. Na maana siku ile ile niliyomalizia mimi nikapewa shilingi ngapi unajua? Nilipewa 100,000.
100,000.
100,000.
Na uliahidiwa kulipwa shilingi ngapi kwenye hiyo kazi
Pale kwa mwezi niliambiwa 500,000.
kwa mwezi?
Kwa mwezi 500,000.
Kwa hiyo ukapewa kwanza 100,000 kama advance.
Nikapewa 100,000 kama advance. Yaani hiyo haipo kwenye mshahara. Yaani hiyo nimepewa niwe mshupavu. Lakini mle ndani blaza utoki. Yaani mle ukiingia utoki tena.
Yaani ndo utakuwa unaishi humo.
Umo umo kila kitu, kula nini umo umo.
Na hivyo viungo mnavipeleka wapi?
Vile vilikuwa vina kama kuna manani kama maderi ya mandazi haya. Kuna mengine ya kushika huku na huku ya pembe nne. Na maana vile vinani vinakatwa, halafu mle kuna barafu vinatiliwa mle.
Na wao walikuwa wanasema wanavipeleka wapi?
Wale kwa sema kuna sehemu wanapeleka.
Kufanyia nini?
Pale kwa kweli ndo sikujua blaza. Pale sikujua kwamba wanachukua wanapeleka wapi. Na maana na ile mili ilikuwa inaenda kutupwa sehemu ila sipajui. Na maana mimi mle nilivyoingia sijawahi kutoka. Kipindi na muda huo nafanya kazi. Na maana vile vitu huyo wa kwanza tulitoa. Na maana kulikuwa na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinataka visafishwe vilikuwa vijaenda ambavyo wao wameanza kufanya. Kwa kile kitu kilibebwa kimejaa. Yule mtu usiku ule ule kabebwa, sijui alienda kutupwa wapi. Hapo sijui. Na maana siku nikapewa laki ile nikaenda kutumiwa, ni mtu gani ambaye unataka umtumie? Mimi nikasema tu nitumie tu nyumbani. Sasa kuna bibi yangu kizaa mama yeye anakaa Ukerewe, nikasema yule sasa siku nyingi akwaga alishaniomba hela. Ngoja tu nimtumie hela hii. Mimi si hapa uhakika wa hela upo. Nikatuma. Lakini najua kabisa mimi nafanya mauaji. Nikatuma. Hela ile yote basi ikawa imeondoka. Kesho yake tena wakaja wawili. Wakaletwa pale. Kwa yule dalali nilikuwa sijamjua ambaye anawaleta yule mtu.
Ambaye anawaleta watu.
Kwa hiyo
Na yule aliyekupeleka wewe huko kutoka Nachingwea mpaka Mbeya, uliendelea kumuona?
pale ndo basi tena kumuona tena pale, yale ni kabisa akasema kazi ndo hii, mimi ndo nimekusaidia nimemaliza.
Haukumuona tena.
Na maana hata namba yake ikawa ipatikani tena. Ina maana mimi ni wale tena naangalia wale akina dada ndo mabosi zangu tena, maana yule hata namba nikipiga ipatikani.
Na bosi mkuu humuoni.
Na bosi mkuu pale simuoni. Kwa hiyo dalali ndo nikaja nikamuona dalali anayepiga madili yale ya kuonekana anatafuta wafanyakazi wa ndani. Unaona, ndo nikamjua pale kulikuwa na mama mrefu hivi mweupe mnene mnene mzuri tu. Akifika pale wanakaa chemba na wale wanaongea wanaongea, kimaliza pale anakuja kukuunganishia na wewe sasa maongezi ya mwisho. Kusema kazi hii tunafanya uwe na moyo. Siku ukisema tu una maisha tena hapa na wewe. Unaona? Na maana mimi naishi kabisa japo mimi nafanya kile kitu lakini na mimi kifo kinanihusu muda wote. Muda wote naweza nikafa. Sasa walioletwa wale wawili, mmoja ni Msukuma, mtu wa Mwanza. Mwingine sijui alikuwa kabila gani. Kwa mimi kwa msaada wangu nilioona blaza, nikaa nimemwambia yule Msukuma mwenzangu, nimwambia bana, hapa sister, hapa hapana kazi yoyote. Ila hapa ni kuuawa tu. Si unajua mwanamke ukishamwambia kitu pale pale ameshaanza na kulia.
Pale pale.
Pale pale shaanza kulia.
Blaza nikachanganikiwa, mimi nikasema basi ndo tumekufa tu basi. Haina namna tena hapa sasa nitafanyeje? Shaharibu kila kitu. Maana mimi nimefanya msaada lakini ndo mambo ameshaharibika. Ile mama akaanza kulia na alia kiruga tu, anapiga makelele. Yaani anapiga makelele anasema mwanangu, mimi wanangu nimewaacha, nimekufa kabisa, naona hivi. Kazi hizi. Na pale sasa hauna simu, uwezo ukasema nitaenda kwa fulani kwa jirani, nikazime simu. Yaani wewe mle ukiingia basi. Blaza ikabidi mimi nitafute kukimbia. Hapa bila kukimbia blaza tumekufa. Tukaanza kuzunguka mle ndani. Mimi nilikuwa nawaona kuna sehemu wanaingilia, afu kuna sehemu kama shimo la choo. Kwenye fence mle mle unaenda kutokezea. Na maana pale kuna mfuniko afu kuna takataka. Na maana kama hujui pale huwezi ukapajua hapo, maana kuna takataka. Na maana pale ndio wanapotokelea wakiwa ndani mle, sio wanatokea kwenye mlango.
Okay.
Wanaenda kufungua kule, anasukuma hivi anatoka afu anarudisha. Na pale kuna takataka, yani wewe huwezi ukajua kitu chochote. Na maana yule mwingine sikumwambia, ila nikamwambia huyu msukuma mwenzangu. Kwa baada ya kuanza kutangatanga pale tunatafuta pa kukimbilia.
Na wale wamama wengine walikuwa wapi, wafanyakazi wenzako?
Wale ni waacha kule kule, wale wako chini afu sisi tupo huku juu.
Juu.
Sisi tupo kama hapa hivi na maana wao wako kule chini. Na maana sisi tuna mzunguko tunapiga kukimbilia, wao wanajua wapo ndani humu humu, hawana pa kukimbilia. Kwa basi tumezunguka mle, tumezunguka paka kwenye handaki lile. Blaza nikaona hapa sasa imekuwa dhambi. Kama mimi nimeamua kusema ukweli, mbona usijamwambia yule mwingine japo sijui kabila lake.
Yule mwingine.
Nikarudi tena blaza nikamwambia nisubiri hapa, nikarudi nikaenda kumvuta yule, nikamwambia njoo njoo. Hapa hamna kazi yoyote, hapa ni kifo. Hapa mimi nafanya kazi ya kuua tu. Hapa hamna kazi yoyote. Unavyoona hapa mimi nataka nikimbie. Yule bwana alikuwa na ujasiri. Hakulia wala kupiga makelele. Kwa blaza tukaamua kukimbia mle. Pale tumetoka, shida inakuja kwenye fence, kuruka fence.
Kwa mlifanikiwa kutoka mpaka kwenye lile handaki, mkatoka kwa juu sasa.
Tukatoka hivi kwa juu. Sasa shida kwenye fence, ile fence blaza ilikuwa ndefu, ndefu ndefu kweli. Piga hesabu huku na huku huku na huku huku na huku, nikamwambia sasa hapa tufanyie kitu kimoja. Yule mwingine alikuwa na vitenge vile alikuwa amevaa. Mdada yule mwingine. Si unajua watu wa vijijini kujifunga vitenge. Vile vitenge blaza nikaunganisha nikafunga. Baada ya kufunga nikafunga kiunoni. Nikamwambia nisukumeni, na maana wakanisukuma mimi, wakawa kama ananisukuma nikashika kwenye fence kule, afu nikifika kule nishushe ile kitenge kile aanze kukwea mmoja baada ya mwingine. Pale mambo yameharibika blaza. Kasema poa. Kitenge nikafunga blaza, nikajifunga kiunoni, wakanisukuma. Mara mwingine alikuwa mrefu na alikuwa na mwili mwili. Yule ndo aliyonibeba, yani kwenye fence sasa iko pale, mimi nakomea hapa kushika. Ninakomea hapa.
Haufiki juu.
Sifiki pale maana ndefu. Alafu juu kule kuna nani misumari hizi zimechongwa alafu na chupa. Na maana ukifika kule sio kusema unani vibaya. Na maana alafu haina madirisha kama haya kusema una pa kukanyagia. Baada ya kufika kule nikashusha kile kitenge, kile si kinafika maeneo haya. Akatangulia yule mwembamba. Kumbe kule nao wameshastukia kwamba mbona watu wamepotea muda. Amepita blaza yule wa kwanza. Akashuka chini akadondoka, ila alijichana kwenye paja. Paja. Na maana mimi bado niko pale pale, ila wa kwanza alishuka akajichana kwenye paja cha
Upande wa pili sasa, upande wa nje.
upande wa nje, yani amedondoka nje. Yani ule sasa huyu wa pili huyu ndo mnene. Yani ndo shida, maana mimi ninavyoshika kula akivuta anakuwa kama mimi anataka kunirudisha. Ambaye sasa ndo Msukuma sasa, ambaye ndo nimemwambia mara ya kwanza. Blaza shuka tu naona mtu pale wanasukuma, nikamwambia ndugu yangu. Mimi blaza nikaanza kufungua nini kitenge kile, nikasema hapa tutakamatwa wote.